Kuongelea juhudi mbalimbali na changamoto mbalimbali za shule yetu ya Dodoma Sekondari. Shule yetu ya Dodoma Sekondari ilianza mwaka 1956 na ni shule kongwe, imetoa watu wengi sana, viongozi mbalimbali wamesoma hapa. Ziko juhudi kubwa sana ambazo serikali imefanya ikiwemo kuikarabati pamoja na kuongeza mabweni na kujenga madarasa. Lakini changamoto kubwa tulio nayo katika shule yetu ni ukosefu wa uzio. Sasa ukosefu wa uzio, kama mnavyojua, shule yetu inazungukwa na wafanyabiashara, inazungukwa na hospitali, inazungukwa na barabara ambayo magari mengi yanapita. Kwa maana hiyo ni shule ambayo inahitaji uzio. Kwa nini tunahitaji uzio? Kwanza tunahitaji uzio ili kulinda usalama wa watoto wetu na hasa wanafunzi wanaoishi bweni ambao ni kidato cha 5 na 6 ambao ni mabinti. Lakini pia tunahitaji uzio wa shule hii ili kuzuia vitendo vya wizi wa mali za shule. Tatu, tunahitaji uzio kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki ya watoto wetu waweze kusoma na kufaulu vizuri mitihani yao. Lakini pia tunahitaji uzio kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye amehimiza elimu bure hapa nchini, lakini pia ametoa msaada mkubwa katika kujenga mabweni, katika kujenga madarasa, hususan katika Dodoma yetu ya sekondari. Kwa mwaka wa fedha wote tumepata bilioni 1.4 kwa ajili ya kukarabati shule yetu hii kongwe, lakini pia kwa ajili ya kujenga mabweni mawili ya wasichana na kwa ajili ya kujenga madarasa mawili pamoja na mabweni. Kwa hiyo kwa juhudi hizo sisi kama bodi tukasema ni vyema tuhamasishe taasisi zingine, wadau wengine na watu wote waliosoma Dodoma Sekondari miaka ya nyuma mpaka sasa waweze kutuunga mkono katika kujenga uzio huo. Lakini pia mkurugenzi wetu wa jiji naye ametoa mchango mkubwa sana katika kuchangia maendeleo ya shule yetu. Kwanza, mkurugenzi wetu wa jiji alitoa milioni 120 kwa ajili ya kumalizia mabweni, lakini pia alitoa shilingi milioni 19.2 kwa ajili ya ununuzi wa vitanda. Sasa tumeanza mchakato wa kujenga mabweni, kujenga uzio. Jumla ya gharama zinazotakiwa katika kujenga uzio wetu wa Dodoma Sekondari ni shilingi milioni 264.3. Ninavyoongea hapa mbele yenu tayari tumekwisha pata kibali cha ujenzi, tumekwisha kupata mchoro wa ujenzi wa uzio wetu, tumekwisha pata ruhusa au permission kwamba tujenge uzio wa shule. Wito wangu mimi kama mwenyekiti wa bodi ni kuwaomba wadau wote kuungana nasi katika ujenzi huu wa uzio. Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu tulianza na wadau wa kwanza ambao walikuwa ni wazazi pamoja na watu wengine maarufu na wengine ambao ni majirani zetu ambao waliunga mkono, na tulipata shilingi milioni 6.2 kama ahadi, lakini kati ya hizo tulipata shilingi 730,000 kama kesh. Na sasa tunakuja sasa kwa wadau muhimu tena ambao walisoma hapa toka mwaka 1956 shule ilipoanza, ambao tunajua wako sehemu mbalimbali wanafanya shughuli mbalimbali. Wako watu maarufu sana ambao kwa wachache labda nadhani kawakumbuka. Namkumbuka ndugu Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi wa TRC, yeye alisoma hapa Dodoma Sekondari. Lakini pia MC Pilipili naye ni mmojawapo wa wanafunzi waliosoma hapa, na Mheshimiwa Magembe naye alisoma hapa. Na watu wote ambao walisoma hapa wanafanya kazi, tunawaomba watuunge mkono sisi wana Dodoma Sekondari tuweze kujenga uzio wa Dodoma Sekondari. Na kwa namna ya pekee sasa tumeandaa mkutano wa watu hao ambao walisoma Dodoma Sekondari ambao utafanyika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019 saa 4 kamili asubuhi. Narudia tena, tumeandaa mkutano wa watu wote waliosoma Dodoma Sekondari, utafanyika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019 kuanzia saa 4 kamili hapa asubuhi. Na tunaomba sasa watu wote hao waliosoma Dodoma Sekondari wafike watuunge mkono kwa mchango wao. Lakini pia tunajua inawezekana wengine wasiweze kufika, wako mbali. Tayari tunayo akaunti yetu ya benki Ambapo kwa yule mdau, kwa yule mwana ex Dodoma Sekondari asiyeweza kufika hapa, anaweza akatuchangia kiasi chochote alicho nacho kwenye akaunti yetu namba 50 51 000 91 71 kwa jina la shule ya Dodoma Sekondari tawi la NMB. Kwa hiyo tunapokea michango, tunapokea matofali, tunapokea mawe, tunapokea kokoto, tunapokea mchanga na kitu chochote ambacho mtu yote ataguswa na kazi hiyo ya kwetu ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa mara ya mwisho kuwaomba wadau wote waliosoma hapa na wengine ambao ni majirani zetu kwamba mchakato umeanza wa kukusanya fedha, watuunge mkono ili tuweze kufanikisha tukio hili la kujenga uzio wetu, kwani tukijenga uzio katika shule yetu, shule hii itakuwa bora, tutaongeza ufaulu wa wanafunzi, tutalinda mali za wanafunzi wetu, lakini pia tutaweza kuwa tumeunga juhudi za mheshimiwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye amethamini elimu hapa nchini, kwani bajeti kubwa ya nchi imeelekezwa katika kuhakikisha kwamba elimu inakuwa juu.
Fahamu ni shule ambayo ipo katikati ya mji, ipo karibu na stendi ya daladala Sabasaba, karibu na hospitali Makole, karibu na Bunge, karibu na makazi ya watu hususan Makole NHC. Ni sehemu ambapo kwanza kuna mkusanyiko wa watu wengi ambao watu ambao sio waaminifu wakati mwingine huamua kukatiza eneo la shule na wengine huamua kupita na kudokoa baadhi ya vitu vidogo vidogo katika mazingira ya shule. Ingawa kuna jitihada kubwa zinafanywa kuhakikisha watu hao hawakatizi. Lakini pili, shule yetu bado ina majirani wakati mwingine hutumia sehemu kwa ajili ya kufuga, kuchungia mifugo yao na hususan ng'ombe na vitu vingine. Tunaendelea kuwa na jitihada za kuhakikisha kwamba hawafanyi hivyo.
Shule yetu haina uzio na changamoto ambazo tunazipata kubwa sana ni wizi. Watu wanaingia wanatuibia, tukianika nguo wanaiba, wengine wanaingia wanaharibu rasilimali za shule, wanachomoa mabomba. Kingine magari yakiwa yanapita yanapiga kelele, watu wanashindwa kuconcentrate darasani. Alafu faida ambazo tutazipata kwa shule yetu ikijengewa uzio, kwanza kutakuwa kuna utulivu kwa sababu tutakuwa tumeepusha zile kelele za magari. Watu ambao wanaingia wanaharibu rasilimali pia itakuwa imepunguza kwa sababu kutakuwa kuna uzio. Wizi utapungua, usumbufu wa kila aina ule utasumbua kwa sababu utakuwa umepungua, kwa sababu utakuwa tu tupo tuna concentrate madarasani, hamna mtu wa kuja kutusumbua. Alafu kingine ni kwamba tusipokuwa na uzio kule, sisi tukipanda mboga watu wanakuja wanachuma, yani wanatuharibia bustani yetu. Kwa hiyo uzio ukiwepo, bustani yetu itaweza kustawi na tutaweza kupata afya tukila mboga zetu. Asanteni.